Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy. Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Kwa sababu kwanza mtoto unamyumbisha, iwe miaka 30 babake ni mwingine, miaka 40 anapata baba mwingine mgeni.
Hiyo mzee ni mpya hiyo.
Hiyo ni vunja jungu.
Na hapa ndipo naona watu wanakatiza katiza hivi, ni nyumbani kwa aliyekuwa baba mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Naona mzee katulia hapa kweli kweli. Mzee wangu, shikamoo.
Habari.
Ah, salama kabisa mzee. Wewe ni nani hapa kwa aliyekuwa baba mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz, Mzee Abduli?
Ah, mimi sina umaarufu naye kabisa. Ni jirani tu.
Ah, wewe ni jirani wa aliyekuwa baba wa Diamond Platnumz. Kameramani, unaweza kusogea hapa tuweze kuzungumza na jirani hapa wa aliyekuwa baba mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Mzee Abduli bwana, leo ndio kachomolewa betri kabisa kwamba sio baba wa Diamond Platnumz. Wewe kama jirani, labda una neno lipi la kuzungumza kuhusu hili?
Ah, mimi kama jirani, kwanza alichomolewa kivipi?
Weka wazi kabisa kwamba Mzee Abduli sio baba rasmi kabisa wa Diamond Platnumz. Wewe kama jirani ulivyopokea taarifa hizi, labda zimekuweka katika hali gani? Unaweza kutuweka wazi hapa?
Nasikitisha kwa sababu kama miaka yote anajua kwamba yule ni mtoto wake, na leo kama zimechomolewa, kwa kweli vinauma. Kama mzazi wa kiume vinauma kabisa, kwa sababu miaka yote mtu amekaa anajua kwamba yule ni babake, na leo mtu anachomolewa, vinauma.
Betri imechomolewa siku ya leo.
Vinauma kwa kweli.
Naambiwa amemtaja baba halali kabisa wa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana siku zote hizi. Mama Diamond Platnumz kwa nini hakuweka wazi ili mambo yadhibitika kabisa, yawe wazi kwa Watanzania wote wajue kabisa kwamba Diamond Platnumz Mzee Abduli sio babake?
Isa hilo linauma sana. Kwa baba Diamond linauma kwa sababu we kama umezaa mtoto wako na miaka yote karibuni zaidi ya miaka 30 40, unajua ni mwanao, leo naambiwa kwamba sio mwanao. Labda mama atoe vigezo na vinavyosababisha kwamba awe sio mwanawe. Kwamba ni kigezo gani kilichosababisha miaka yote kumwambia ni babake, lakini leo kumwambia kwamba sio mwanawe. Hivyo mimi ndio ninavyoona.
Kwa nini taarifa hizi zimejitokeza kwa sasa na Mzee Abduli amekuwa ni sasa ni umri umeenda hivi na taarifa zimemjia ghafla hivi? Mzee Abduli huoni kwamba kama anaweza kupata stroke hivi ya moyo?
Kwanza kama mimi kama ni mwanangu kwa kweli linakuwa linaniuma sana. Najua kabisa kwamba haya ni mambo ambayo sio mazuri. Mimi yule ni mwanangu, lakini umati wa Tanzania wote tunajua kwamba ni mwanae. Lakini kama mama yeye ana agenda ya asili tena kugeuza kwamba sio mwanae, kwa kweli inabidi atoe uthibitisho uliokuwa sahihi. Kwa sababu kwa nini miaka yote alikuwa ni mwanae na kwa nini leo igeuke sio mwanae? Kulikuwa kuna kipengele gani labda? Kwamba mwanzo kulikuwa kuna shida gani, mbele kuna faida gani iliyosababisha sasa kumteua kwamba huyu hafai kuwa mwanae.
Haya mambo yamejitokeza siku hii ya leo. Mama Dangote ameweka wazi kabisa kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ni ukoo wa kina Nyange.
Lakini jina langu limetumika kwa miaka mingi kwamba yule mimi ni mwanangu, sasa hili jina linakuwaje? Inabidi kama mimi hasa lilipie kwamba miaka yote kalitumia jina langu. Sasa kumbe yeye ana babake, iwe jina langu mimi lilitumika kwa miaka yote. Naye baba Nyange alikuwa yuko wapi?
Diamond Platnumz miaka yote 30 ya umri wake alikuwa anaitika kama ni mtoto wa Mzee Abduli. Leo hii miaka 30 anachukua baba mwingine. Inaleta picha kweli hii?
Hiyo sio sahihi. Hiyo kwa kweli sio sahihi. Pamoja kwamba mama amependa sana, lakini kwa utaratibu sio mzuri. Kwa sababu baba naye ana heshima zake, baba naye ana malezi yake aliyatumia. Hata kama alitumia shilingi 100, lakini ni kubwa. Kwa sababu ilikuwa alisaidia kama mwanae, na kama kuna utofauti umetokea angetaja toka mwanzo. Kwa nini zaidi ya miaka 30 ile mtu uje useme kwamba sio mwanae? Kuna agenda gani asili sasa iliyokuwepo pale? Kama mzazi kama mimi vinauma.
Kwa mfano tutolee mfano wewe mzee, unaweza ukafanya kitendo kama hiki kweli?
Kufanyiwa kitendo au kufanya?
Kufanya kitendo kama hiki na ukasema bwana, mimi kuna mtoto wangu yule sasa hivi shajizolea umaarufu, lakini na ukamkana na wewe mtoto, unaweza ukamkana kweli mtoto na wewe?
Mimi siwezi.
Huwezi kumkana.
Siwezi kumkana. Kwa sababu mtoto nilipewa na mapenzi na mama. Miaka yote nilipewa mapenzi na mama kwamba huyu ni mwanangu. Na mimi nilikubaliana nao, maana siku zote sisi watoto tunapewa na wazazi. Lakini kwa nini nilitumia miaka yote hii kumsaidia kama mwanangu? Na kwa nini hakuweza kusema kwamba huyu sio mwanae asimsaidie? Unaona? Lakini kwa hali hii kwa kweli
wewe jirani umeumia kweli kweli.
Nimeumia kwa sababu hata mimi pia na mimi ni mzazi nao watoto. Kwa hiyo kwa kitendo kama hiki naona kama mama vile alikurupuka au aliteleza, hatujui, lakini inakuwa kwamba sio sahihi kwa kweli. Kwa sababu kwanza mtoto anamiumbisha, iwe miaka 30 babake ni mwingine, miaka 40 anapata baba mwingine mgeni.
Hiyo mzee ni mpya hiyo.
Hiyo ni vunja jungu.
Kwa haraka haraka mzee, ukiangalia kati ya mzee Abduli na Diamond Platnumz, ni nani ambaye anaweza kuumia zaidi hapo kwa haraka haraka ukiangalia mzee?
Baba.
Mzee Abduli.
Baba anaumia sana kwa sababu jina lake lilitumika sana. Vyombo vya habari vyote wanajua kwamba fulani ni mtoto wa fulani. Lakini leo kunakuwa kuna mageuzi, jina langu inabidi sasa yeye atakuwa atalilipia au itakuwaje? Kwa sababu yeye katumia jina langu mimi kama baba, na mimi nilikubali kumlea kama mwanangu, na vyombo vya habari vyote vinachukua kama mimi yule ni mwanangu. Sasa kama leo mimi sio baba, Baba Abduli aliumia sana.
Sawa sawa. Asante sana mzee.
Haya, asante.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Selemani Saidi Maumba.
Selemani Saidi Maumba.
Nimetokea Tanga.
Bwana hongera sana.
Asante.
Bwana mtazamaji, ni kwamba tuko nyumbani kwa aliyekuwa mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Leo ndo siku pekee ambayo mzee Abduli bwana akaamua kuchomolewa betri. Mambo ni mazito sana, hali ilivyo kama hivi unavyoona. Bado tuko hapa tunamsubiri mzee Abduli aweze kufika maeneo haya tuweze kuzungumza naye mambo mawili matatu. Mzee Abduli anaweza kawa yuko kwenye hali gani? Mambo yote mtasikia yeye akizungumza kupitia channel yako ya kijanja kabisa mjini.
Kwa sababu kwanza mtoto anamiumbisha, iwe miaka 30 babake ni mwingine, miaka 40 anapata baba mwingine mgeni.
Hiyo mzee ni mpya hiyo.
Hiyo ni vunja jungu.
Hey hey, Binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy. Hey hey, Binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Kwa sababu kwanza mtoto anamiumbisha, iwe miaka 30 babake ni mwingine, miaka 40 anapata baba mwingine mgeni.
Hiyo mzee ni mpya hiyo.
Hiyo ni vunja jungu.